Hebu mtazameni Nora namna alivyojawa na aibu kipindi jambo lina play kwa TV. Je, unadhani Kisai kawekewa nini kwa flash? Anyway, unaweza ukawa umepata picha ndogo kiasi. Yaani kwa mfano, umeazima flash ya mwana ambaye huangalia movie kila siku nyakati za usiku. Halafu wewe ukawakusanya ndugu zako, dada zako, ukaweka kwa sebule, then ile umeweka flash kwa TV, unakuta watoto wanalia, wanaziba nyuso zao, wengine wanainama, wengine wanacheka. Dada mtu anaona aibu, mshangao ni mkali. Wewe kwa tafsiri ya hedi yako, unadhani maudhui gani ambayo yanakuwa yana display kwa TV? So kwa situation ya Nora huenda kaona madudu ya kikubwa kwa TV. Ninapoyazungumzia madudu ya kikubwa nadhani mnanielewa. Na kama sio hivyo, basi ukute ni katuni za Tom na Jerry zikiwa zinatishiana bastola kwa TV, au ni movie fulani ambayo imewekwa hapo walau kuonesha namna Kisai alivyo mbumbumbu, hana akili, kibonde. Cha msingi ni kuwa makini na huu mshangao wa Nora. Kwa nini awe na aibu punde baada ya TV kuanza kudisplay kile ambacho kipo kwenye flashi? Perfect. Je, ni kipi ambacho kinakuja kwa upande wa Kisai? Basi usiwaze. Timothy nipo hapa, tegesha ubongo ni kusuke, twende kazi. Kwa mujibu wa KP na Pablo wamesema Kisai ni mchumba tu, ngoja kimrambe waende na mahari wamuoe. Sasa kama atakuwa kaaibika hapa kwa sebule, maana yake atampigia simu jambazi wake mara baada ya kutoka hapa na kumuuliza kulikoni, mbona kumewekwa picha za ajabu tofauti na maelekezo ambayo nimekupatia, kwani ilikuwaje kwenye eneo la tukio? Na hapo ndipo jambazi wake atamwambia, kwanza nilikutana na yule kichaa kabla sijaingia library, nikamfukuza nimkamate, ila akazama chocho moja ngumu ambayo mimi kupita ilikuwa ni ngumu kwa sababu ni kibonge. Halafu baada ya hapo nikaingia library nikazituma picha zile kwa Bluetooth ya kompyuta, halafu akaniwekea kwa flash. Sasa unaposema sio zenyewe, labda ni mistake au ni mchezo wa yule kichaa, na hapo ndipo Kisai atakapochoka kabisa na kusema aha, kumbe ilikuwa hivyo. Basi mdogo wangu hapo tumezingua sana. Kibaya zaidi, taarifa mbaya zinamkujia Kisai baadaye, aidha kwa kuambiwa ama kwa kuona. Hapa kuna concept nyingi sana, kwa sababu yule jambazi wa kumua aliyetuma Amini akamuue binti walikoma kashikiliwa na KP pamoja na Pablo kwa maelezo zaidi. Hivyo uwezekano wa kumuua ni mkubwa, na kama watamwacha huru basi ana Mungu wake. So kama wakimwachia huyu, lazima taarifa zimfikie Kisai kuwa sikufanikiwa kumuua binti walikoma, ila nilitekwa na kupewa kisago kizito, mpaka sasa wamenipasua ndude zangu. Japokuwa kuachiliwa kwake huru kunaweza kuwa na madhara kwa sababu ya kupenyeza siri za mahali KP na Pablo wanapanga mipango yao, kwa kifupi tuseme kwenye kambi yao. So huyo jambazi huenda akauawa ama akaachiwa huru kwa vitisho vikali sana. Pili, Kisai anaweza asipewe taarifa zozote na jambazi wake ambaye alimtuma kumuua binti Likoma. Ila kwa ujio binti Likoma homo hapo, kuna uwezekano mkubwa wa Kisai kutambua kuwa yule muuaji kakutwa na tukio, mbona binti ni mzima? Ama unakumbuka kipindi binti Likoma anaomba kwa Nora walau aongee na wazazi wake akuje kufanya kazi ndogo ndogo hapo nyumbani? Well, hiyo inaweza kuwa ni njia nzuri ya Kisai kufahamu kuwa binti Likoma ni mzima wa afya kabisa na hajaweza kudhurika kwa namna yoyote. Hasa Nora akaenda kumjuza mama kuhusu rafiki yake na maisha magumu alionayo na namna anahitaji kazi za ndani walau apate chochote kitu. Sasa taarifa hizo zikimfikia Kisai atachoka. Kibaya zaidi, hapa sebuleni flash ambayo imewekwa na maudhui ambayo yana display ni tofauti na taarifa ambazo Kisai alimhakikishia baba yake kwamba KP ndiye anayehusika, na taarifa hizo zikamfikia mama yake na Kisai. Je, atamwona mwanae punguani au ni zuzu? But miongoni mwa watu wajinga ni Kisai, yani alichukua simu ya binti walikoma akazituma video zile kwa jambazi wake badala ya kuzihifadhi kwa simu yake. Kwa nini asingejirushia halafu akamwonyesha mzee wake? Hili jambo niliona kama vile Kisai ana wadudu kwa ubongo. Na kwa akili hii Kisai tunampatia jina jipya kwa sasa. Kisai ataitwa Kisai Matope. Japokuwa bado KP yupo hatarini kwa sababu video zile zipo kwa simu ya jambazi. So ili kutokomeza ushahidi huo, maana zinaweza zikarudishwa kwa mara ya pili tena kwa kutumia akili bunifu, na ili ziweze kutoka kumfikia mzee Aquino ni kuipata simu na kuzifuta video hizo, ama kwa namna yoyote ile basi wasifanikishe kuona video hizo zinamfikia mzee Aquino. Excellent. Kabla tusonge kusonga, nikukumbushe mambo kadhaa niliyokujuza hapo mwanzo. Moja, house girl kufumwa na kusema nimeijia kofia. Pili, binti walikoma kupona baada ya KP na Pablo kutoa msaada. Tatu, Flash ambayo Kisai atapewa kuwekwa vitu vya tofauti. Hayo yote kama ulinukuu kwa hedi vyema, basi yamekuja kama yalivyo. Perfect. Hii ni Kibox Media, I'm Timothy Fimbo and video hii itakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next video ya Albastini series. Pili, itakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo zimo ndani ya video hii. Tatu, ikiwezekana nitakupasha habari juu ya jumbe kadhaa zinazoakisi uhalisia wa maisha yaliyopo kwenye jamii zetu. Hivyo unachostahili kuzingatia ni wewe hapo kuhakikisha kwamba unanifuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili uweze kuelewa zaidi kuhusu analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata kwa kasi kidogo, lakini usiwaze, Timothy nipo hapa, nitaunoa ubongo wako vizuri mpaka ufurahie. Na sasa twende kazi. Nafurahi sana baada ya kuona Kisai kina mramba mbaya mbovu na bado atajuta, yani hapo ndio kwanza mchezo unaanza. But kuna taarifa fulani ambazo zitamposoa ubongo wake kwa sababu mtu ambaye alitegemea kwamba atauawa kwa maana binti Likoma hajafa, jambazi wake naye kazingua, kafanyiwa mafrekeche, flash imeenda ikiwa na taarifa tofauti na zile. House girl kwa upande wake bana anaifanya kazi yake vyema tena kwa umakini mkubwa sana, kiasi ambacho anapaswa kuwa makini sana zaidi ya sana, maana Kisai anataka walau ajue, je, binti huyu ambaye ni house girl ni mpelelezi ama anafahamu nini kuhusu maisha ambayo Kisai anaishi pale nyumbani. So kwa next episode ni muda sahihi wa house girl kutuma taarifa za kuwa Kisai ana mpango wa kumuua baba yake, hivyo harakati za ukombozi zinatakiwa kuandaliwa mapema iwezekanavyo. Cha msingi tu house girl awe makini katika kusikiliza taarifa hizo, kwa sababu kama akisikiliza na taarifa hizo zikasikika masikioni mwa Kisai, basi msala mzito anao, lakini kwa akili ambayo apo nayo nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Muda huo huyu house girl anaweza kuchukua nafasi kubwa kumlinda baba Aquino kwa namna yeyote ile, hasa akiwa katika mazingira ya hapa nyumbani, ila huko nje KP na Pablo watamaliza shughuli yote. Utendaji wa kazi wa Binamzebu na KP upo moto mno, yaani haitoshi combination ya Binamzebu pamoja na house girl ipo safi. Hapa Nora haolewi mpaka Kisai atakapokuwa timamu kiakili, kwa sababu ni zuzu kibonde zezeta. Ila Pablo sijapenda, amemdunga jiwe kwa makagali mwenzake. Sasa atafanyaje kutoa vitoto apeleke kwa mbebe wake? Du, hii noma sana. Pablo umeharibu ndude za watu. Finally ni kudunge swali, unadhani Kisai kaletewa vinini kwa Flash kiasi cha Nora kuona aibu? Na je, harakati za ukombozi kwa mzee Aquino zitakuwaje? Hebu sugua akili utoe mtazamo wako. Tukutane kwa kipindi kijacho, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Drop comment yako yenye maoni stahiki. Wana Family Kibox Media wapo hapa, watakupa like na kukujibu kulingana maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata haisomeki, haieleweki, wakati sehemu ya kuedit ipo, basi edit ili comment yako ing'ae, la sivyo kama ipo kama kamzimu, basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.